Kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usishurutishwe.
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Kodi kwa Maendeleo. Karibu katika kipindi chetu cha leo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Ninayekuletea kipindi hiki naitwa Rachel Mkundai. Ungana nami mwanzo hadi mwisho upate yale ambayo tumekuandalia kama elimu kwa mlipa kodi. Katika kipindi chetu cha leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka 2019. Kama ilivyo ada, hapa studio sipo peke yangu, nipo na mwenzangu ambaye nitamkaribisha na atajitambulisha kwako mtazamaji.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Chama Siriwa, natoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, Idara ya Huduma na Elimu kwa Mlipa Kodi, Makao Makuu.
Kama ilivyo ada, Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kupitia idara yake ya huduma na elimu kwa mlipa kodi imekuwa ikikutana na wadau mbalimbali, na hivi karibuni Mamlaka ya Mapato Tanzania ilikutana na wanachama wa Chemba ya Wafanyabiashara Wanawake Tanzania TWCC na kuwapatia elimu ya mabadiliko ya sheria za kodi na mambo mengine yanayohusiana na ulipaji kodi.
Kuongezeka kwa aya ndogo D ili kupunguza kiwango cha kodi ya mapato kwenye makampuni kutoka asilimia 30 hadi asilimia 25 kwa kipindi cha miaka 2 kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu. Lengo ni kuvutia uwekezaji na hatimaye kupunguza kupungua kwa bei za taulo za kike. Kwa kama mtu ataanzisha kiwanda hapa nchini kwa ajili ya kutengeneza taulo za kike, ile kodi ya makampuni ya asilimia 30 hatolipa, atalipa asilimia 25. Lengo la serikali ni kusaidia watu waweze kuwekeza katika viwanda hivi hapa nchini. Lakini vile vile mabadiliko katika jedwali la pili, kusamehe kodi ya zuio inayotozwa kwenye riba, ada na gharama zinazoambatana na mikopo. Hapa sasa tunazungumzia kama serikali imeingia makubaliano na serikali zingine kwa ajili ya zile project za serikali. Ina maana sasa kodi ya zuio serikali imeondoa kwenye mikopo inayotozwa na mabenki na taasisi za fedha za nje pamoja na wahisani mbalimbali katika uwekezaji wa miradi ya serikali. Kama mnavyofahamu, sasa hivi tuna reli, tuna standard gauge ambayo serikali iko kwenye project hiyo. Kwa kama kuna mikataba serikali iliingia, na maana ile kodi ya zuio imeondolewa. Kuanzisha kifungu cha 61 katika sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, kifungu cha 61 B. Kifungu kipya cha 61 B ili kutoza VAT kwa kiwango cha asilimia 0. Kama mnavyofahamu, ndugu zetu kutoka upande wa visiwani wanategemea umeme kutoka Tanzania bara, lakini umeme ule ulipokuwa unakwenda kule ulikuwa unatozwa kodi ya ongezeko la thamani, lakini kuanzia sasa hivi haitotozwa tena kodi ya ongezeko la thamani. Lengo ni kuwezesha wenzetu wa visiwani waweze kupata umeme wa bei nafuu. Kifungu cha 68, kifungu cha 68 mabano 3 ili kuondoa sharti la kutojirejeshea kodi ya ongezeko la thamani kwa wale ambao watakaokuwa wanauza mazao yao. Sababu kama mnafahamu, mtu anaweza akawa analima anauza yale mazao nje ya nchi, lakini hapa wakati ananunua kulikuwa na kodi ya ongezeko la thamani, ilikuwa inamuia vigumu mtu huyu kuweza kujirejeshea ile kodi ya ongezeko la thamani. Lakini sasa hivi kwa kuanzisha kifungu cha 68 mabano 3 mtu huyu anaweza kujirejeshea kodi ya ongezeko la thamani. Sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, mabadiliko katika kifungu cha 86, kurekebisha kifungu cha 86 ili ankara ya kodi ambayo haina sifa. Hapa tunazungumzia kodi ya ongezeko la thamani kwa wale ambao wanafanya biashara na wamesajiliwa na kodi ya ongezeko la thamani, ili aweze kurejeshewa anastahili kuwa na risiti yenye sifa zifuatazo. Kwanza, lazima kuwe na jina, kuwe na namba ya utambulisho wa mlipa kodi na namba ya usajili wa kodi ya ongezeko la thamani. Mabadiliko katika jedwali kwa kuongeza kwenye orodha zifuatazo: Kurekebisha sehemu I ya jedwali na kufuta msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani uliokuwa unatolewa kwenye taulo za kike. Hapa tunazungumzia kama mtu atakuwa anaingiza zile taulo kutoka nje. Mkumbuke hapo nyuma nimezungumzia kwamba serikali imeondoa asilimia 30 mpaka 25 kwa mwekezaji wa ndani, lakini kwa mtu ambaye atakayekuwa analeta nje, na maana yeye kodi ya ongezeko la thamani ataendelea kutozwa. Mabadiliko katika sehemu ya kwanza, kuanzishwa kwa aya 126 kutoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwenye vilainishi vinavyotumika kwenye ndege vinavyoingizwa kutoka nje. Lengo la serikali hapa ni kusaidia usafiri wa anga uweze kuwa wa bei nafuu ili kila mwananchi aweze kutumia usafiri huu. Lakini vile vile mabadiliko kwenye sehemu ya pili ya jedwali kodi ya ongezeko la thamani, kuongeza aya 22 kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye makasha na majokofu. Hapa tunazungumzia wale wanaofanya kilimo cha mboga mboga, kilimo cha kisasa. Kama unafanya kilimo cha kisasa cha mboga mboga, ukiagiza yale majokofu ya kupozea ile mboga isiharibike, ina maana wewe utakapoingiza hutotozwa kodi ya ongezeko la thamani. Lakini haijaishia hapo. Tunasema vile vile kwa wale watakaoingiza vifaa vya kukaushia nafaka. Kama wewe ni mkulima utaingiza vifaa hivi vya kukaushia nafaka, hautotozwa kodi ya ongezeko la thamani. Lengo ni kutoa unafuu kwenye gharama za kukaushia nafaka kwa ajili ya kuzihifadhi na kuziongezea thamani. Sheria ya kodi ya ongezeko la thamani kuongeza aya 24 ili kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye tiketi za ndege, vipeperushi, shajara, karatasi zenye nembo na sare za wafanyakazi. Kama mnavyofahamu, sasa hivi tumekuwa na shirika letu la ndege ambapo tumeanza safari za nje ya nchi. Sasa ili kuweza kuingia mikataba na nchi zingine, lazima tuangalie sheria hii ili na sisi tuweze kupata unafuu kule na hatimaye usafiri huu kuwa wa bei nafuu. Sheria ya ushuru wa bidhaa, kusamehe ushuru wa bidhaa kwenye vilainishi vya ndege vinavyoingizwa nchini au kununuliwa ndani ya nchi. Lengo ni kama nilivyozungumzia kwamba sasa hivi na sisi tumeshakuwa na shirika letu la ndege ili kuweza kuwa na gharama nafuu katika usafirishaji ili kila mwananchi aweze kumudu. Lakini kuna mabadiliko katika jedwali la 4 la sheria ya ushuru wa forodha, kutoza ushuru wa bidhaa asilimia 10 kwenye nywele za bandia zinazotengenezwa ndani ya nchi na asilimia 25 kwenye nywele za bandia zinazoingizwa nje ya nchi. Lengo la serikali hapa pamoja na kwa kupata mapato, lakini vile vile ni katika hatua ya kuweza kulinda viwanda vyetu vya ndani. Ndio maana unaona kwamba kama nywele hizi zitakuwa zinatengenezwa ndani zitatozwa kwa asilimia 10, lakini kama zitakuwa zimeagizwa kutoka nje basi zitatozwa asilimia 25 ya ushuru wa bidhaa. Kutoza ushuru wa bidhaa asilimia 10 kwenye bidhaa za mabomba ya plastiki na vifaa vyake vinavyoingizwa nchini vinavyotambuliwa katika HS code 39.17. Kama kutakuwa na bidhaa za mabomba zinazoingizwa nje basi zitatozwa ushuru wa asilimia 10. Kupunguza ushuru wa bidhaa kwenye mvinyo inayotengenezwa kutokana na usindikaji wa matunda. Hapa sasa nafikiri tuko kwenye eneo letu sisi wajasiriamali. Kama unatengeneza bidhaa ya mvinyo inayotengenezwa kutokana na usindikaji wa matunda, ndizi, mabibo, rosela, choya na nyanya yanayozalishwa hapa nchini, ina maana sasa hivi utalipa shilingi 61 kwa lita. Hapo awali ilikuwa shilingi 200, lakini sasa hivi serikali imesikiliza kilio chenu na imepunguza kutoka shilingi 200 mpaka shilingi 61, punguzo la asilimia 75. Lengo ni kuvutia uwekezaji wa viwanda vidogo vidogo na kuongeza thamani na kuhamasisha kilimo cha mazao hayo. Sheria ya ushuru wa bidhaa kutoza ushuru wa bidhaa wa shilingi 8,000 kwa kilo kwenye bidhaa za tumbaku ya kusokota zinazozalishwa hapa nchini kwa kutumia tumbaku ya ndani kwa kiwango cha zaidi ya asilimia 75. Sheria ya usimamizi wa kodi Mabadiliko katika kifungu cha tatu tafsiri. Mabadiliko kwa kurekebisha kifungu cha tatu ili kutoa tafsiri ya neno physical device. Kifungu kinabainisha tafsiri ya maneno physical receipt ili kutambua ndani sheria ya kodi risiti zinazotolewa chini ya mfumo wa serikali. Wengi tumekuwa tunafahamu kwamba kuna mashine ambazo tunaziita mashine za TRA, lakini kuna wenzetu wa DAWASCO wanatoa risiti, kuna wenzetu wa TANESCO wanatoa risiti katika kutumia mfumo. Sasa zile zote sasa hivi zitakuwa zinatambulika katika sheria ya usimamizi wa kodi kama risiti halali. Marekebisho kifungu cha 22 kwa kuongeza kifungu kipya cha 4, iwapo mtu amesajiliwa na kupewa namba utambulisho wa mlipa kodi kwa ajili ya biashara au uwekezaji kwa mara ya kwanza. Zamani ilikuwa mtu anapokuja kuomba TIN alikuwa akishakadiriwa, anaambiwa baada ya miezi 3 analipa ile kodi aliyokadiriwa kama amefika kiwango cha kulipa kodi. Lakini sasa hivi kuna marekebisho yamefanyika. Mfano, mtu anapokuja mwezi wa kwanza akafanyiwa makadirio, akaambiwa labda kwa mwaka huu unatakiwa ulipe 100,000. Serikali imeliona hilo na ilichokifanya ni kwamba mtu huyo ataachiwa miezi 6 akafanye biashara. Ile miezi 6 na kuiangalia biashara yake ilivyokwenda, ndio atalipa kile kiwango alichotakiwa alipe katika miezi 6 iliyobaki. Kwa sasa hivi ukija TRA kwa mara ya kwanza kuomba TIN, na mnatakiwa mfahamu TIN ni bure, na TIN unaweza ukaiomba kupitia kwenye mitandao au ukaja katika ofisi zetu, na TIN inatolewa bure, hutakiwi kulipa chochote. Kwa hiyo utakapokuja mara ya kwanza utakadiriwa, utapewa cheti cha kusafisha udaiwi kodi, ili utakapokwenda kusajili kama ni biashara yako au ni kampuni yako uweze kupewa leseni ya biashara. Baada ya miezi 6 ndio utatakiwa ulipe kile kiwango ulichokadiriwa uweze kukikamilisha. Angalizo, isipokuwa mtu kwa mfano anapokuja mwezi wa 9, imebaki miezi 3 mwaka uishi, akafanyiwa makadirio akakutwa labda katika ile miezi 3 ana uwezo wa kufika mauzo zaidi ya milioni 4, basi kile kiwango alichokadiriwa anatakiwa akilipe katika kipindi hicho kilichobaki, asivuke mwezi wa 12 au amekamilisha. Lakini kwa kuangalia asilimia kubwa sisi biashara zetu, sidhani kama tunaweza kuwa katika kiwango cha kuweza kulipa. Ina maana wengi tutajikuta kwamba hatujafika kwenye kiwango cha kulipa kodi. Kwa hiyo tutasubiri mwezi wa kwanza wa mwaka unaofuatia tuweze kukadiriwa tena tuweze kulipa kodi hiyo. Endapo kodi iliyoainishwa itapeleka kuvuka mwaka wa mapato, ndio lile nilikuwa nalizungumzia kwamba inawezekana umekuja mwezi wa 9 ukakadiriwa ukakutwa kwamba unatakiwa ulipe 100,000, basi ile 100,000 unatakiwa ilipe kabla mwezi wa 12 haujaisha. Kanuni ya amri ya kuongeza muda wa kulipa madeni. Mheshimiwa Waziri wa Fedha alitoa msamaha kwa watu kuweza kusamehewa kulipa riba na adhabu, lakini kuna watu walikuwa wamekwishaomba na ilipofika mwezi wa 6 mwaka huu walitakiwa wameshamaliza kulipa ile kodi ambayo walistahili kulipa baada ya kuondoa adhabu na riba, lakini kuna watu ambao walishindwa kulipa ile kodi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ameongeza muda tena mpaka mwezi wa 12 kwa watu wale waweze kulipa ile kodi ambayo walikuwa wanadaiwa. Lakini pamoja na hayo, kifungu cha 70 cha sheria ya usimamizi wa kodi kimetamka kwamba kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato anayo nguvu ya kuweza kusamehe adhabu na riba kwa 100%. Kwa hiyo kama mfanyabiashara ulikuwa kuna kodi unadaiwa TRA, lakini adhabu na riba ikawa inakukwaza, kwa sababu kodi inawezekana ikawa ni ndogo, lakini kwa kuchelewesha ile riba inaongezeka, ikawa inakukwaza kwamba unashindwa kulipa ile kodi kwa sababu adhabu na riba ni kubwa. Basi unatakiwa muandikie kamishna mkuu, na akiridhia ile adhabu na riba anaiondoa, ile kodi iliyobaki mnaelewana mtailipaje lipaje, inakubalika. Kwa hiyo msije mkaona kwamba nadaiwa kodi na adhabu na riba nashindwa kulipa ukakimbia. Hapana, mwandikie kamishna mkuu, Muombe akuondolea adhabu na riba. Kubaliana naye kwamba ile kodi iliyobaki unatakiwa kulipa utailipaje lipaje. Maisha yanaendelea. Kwa sababu sisi TRA jukumu letu pamoja na kuwa kukusanya mapato ya serikali, lakini vile vile kurahisisha biashara. Tunatakiwa kurahisisha biashara zenu ziweze kuendelea, kwa sababu kama nilivyoongea, bila nyinyi sisi hatupo. Mabadiliko katika kifungu cha 28 cha sheria ya usimamizi wa kodi ni Mheshimiwa Waziri ameanzisha ofisi chini ya Wizara ya Fedha ya kushughulikia malalamiko ya taarifa za kodi zinazotolewa na walipa kodi au wadau wenye nia njema. Kwa Mheshimiwa Waziri ameanzisha ofisi hiyo. Kuna sheria ya usalama barabarani. Naamini baadhi yetu hapa, wengi wetu tunatumia vyombo vya moto. Marekebisho ya kifungu cha 25 cha sheria kuongeza muda wa leseni. Hapo awali leseni ilikuwa kila baada ya miaka 3 ilikuwa inakwisha muda wake na inabidi uombe tena leseni mpya, na gharama tulikuwa tunalipia shilingi 40,000. Lakini sasa hivi tumeongeza muda kutoka miaka 3 mpaka miaka 5 na gharama tutakuwa tunalipia shilingi 70,000. Lakini vile vile kuongeza ada ya nakala ya kadi. Kama kadi ya gari umepoteza, basi ile kuweza kupata kadi nyingine tumeongeza kiwango cha kutoka shilingi 10,000 hadi 50,000 kwa magari, shilingi 30,000 kwa pikipiki za matairi matatu na shilingi 20,000 kwa pikipiki za kawaida. Viwango vya kodi ya majengo. Tumesema kwenye miji, majiji na manispaa, nyumba za kawaida ni shilingi 10,000. Kama umejenga nyumba sio ya ghorofa ni shilingi 10,000. Nyumba ya ghorofa kama mmiliki ni mmoja, tuelewane, nyumba ya ghorofa kama mmiliki ni mmoja, kwa kila sakafu itatozwa shilingi 50,000 50,000. Ila kama nyumba ya ghorofa wamiliki ni zaidi ya mmoja, ina maana kila mmoja atajitegemea shilingi 10,000 10,000. Kwenye miji ndani ya mipaka ya makao makuu, wilaya na miji ndani ya mipaka ya makao makuu, kila nyumba ya kawaida ni shilingi 10,000. Ghorofa zima bila kujali ina ghorofa ngapi ni shilingi 20,000. Kwa hiyo kama uko kwenye wilaya na miji ndani ya mipaka, nyumba ya kawaida shilingi 10,000, ghorofa zima ni shilingi 20,000. Kwa kuhitimisha, Mamlaka ya Mapato inahitaji ushirikiano wenu na ushirikiano wa watumishi wa walipa kodi na wadau wengine kuwezesha kufikia lengo la serikali la kukusanya shilingi trilioni 19.1. Matarajio ya serikali ni kuongeza mapato kwa ajili ya kutekeleza maendeleo ya taifa letu, lakini ni waase sana walipa kodi wetu, mnapofika katika ofisi za TRA, tafadhali sana msiwe mnaishia nje, sababu kitendo cha kufika nje mnakutana na vishoka na ndipo mnapoambiwa kwamba huduma hii inalipiwa. Ingia, onana na ofisa wa TRA. Unapoona kama anakuhudumia hujaridhika, usiishie pale, omba kumuona inchaji wake. Unapoona inchaji hujaridhika naye, omba kuona mkuu wa ofisi ile.
Mtazamaji, tumejionea na tumesikia mtaalamu wetu Bwana Chama Siriwa akielezea mabadiliko ya sheria za kodi kwa wanachama wa Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania, na sasa yupo hapa studio ili kutoa ufafanuzi zaidi kwa yale ambayo alikuwa akiyaeleza. Ndiyo Bwana Siriwa, mojawapo ya mabadiliko haya ya sheria za kodi katika mwaka huu 2019 ni ile ya kuondoa wajibu wa kutengeneza mahesabu zinazotakiwa kuwasilishwa TRA kwa ajili ya ukokotoaji wa kodi ya mapato kwa walipa kodi binafsi wenye mauzo ghafi kati ya shilingi milioni 20 na milioni 100. Hii ina maana gani?
Hii ina maana kwamba wafanyabiashara wale wote ambao mauzo ghafi yao yanaanzia zaidi ya milioni 20 mpaka milioni 100 hawatokuwa na wajibu wa kutengeneza mahesabu ya mizania ambayo yamekaguliwa na mhasibu aliyesajiliwa na Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi wa Mahesabu Tanzania. Lengo ni kumpunguzia gharama mfanyabiashara huyu la kutafuta mtaalamu kwa ajili ya kutengenezea mahesabu hayo na kuweza kuyawasilisha Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Katika mabadiliko haya ya sheria tumesikia pia kuna kushuka kwa viwango vya kulipa kodi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Hii inahusu wafanyabiashara wa kundi lipi na imeshuka kutoka kiasi gani cha kodi na mpaka kiasi gani?
Hii inahusu kundi la wale wafanyabiashara wote ambao mauzo ghafi yao kwa mwaka yanaanzia zaidi ya milioni 4 mpaka milioni 100. Na hapo awali ilikuwa inawahusu watu wa milioni 4 mpaka milioni 20, lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba sasa hivi wale wa zaidi ya milioni 20 wameondolewa wajibu wa kutengeneza mahesabu ya mizania. Kwa hiyo na wao wameingia katika kundi hili. Kwa mfano, hapo awali mtu ambaye alikuwa mauzo ghafi yake kwa mwaka yanaanzia zaidi ya milioni 4 mpaka 7.5. Sasa hivi marekebisho yamekuja kwamba atakuwa ni kati ya milioni 4 mpaka milioni 7. Awali walikuwa wanalipa kiwango cha 150,000, lakini sasa hivi watakuwa wanalipa kiwango cha 100,000 kwa mwaka mzima. Vile vile kulikuwa na kundi ambalo walikuwa milioni 7.5 mpaka milioni 11.5. Lakini sasa hivi kundi hilo watakuwa wanalipa kiwango cha 250,000, tofauti na hapo awali ambapo walikuwa wanalipa kiwango cha 318,000. Kundi la pili ni wale ambao wako katika kiwango ambapo hapo awali ilikuwa ni milioni 11.5 mpaka milioni 14. Lakini sasa hivi imebadilika, itakuwa ni kiwango cha milioni 11 mpaka milioni 14, ambapo zamani walikuwa wanalipa 546,000 kwa mwaka mzima, sasa hivi watalipa kiwango cha 450,000 kwa mwaka mzima. Na kundi la mwisho ni wale ambao sasa hivi, zamani ilikuwa ni milioni 14 mauzo ghafi mpaka milioni 20, lakini marekebisho sasa hivi yamefanyika, watakuwa ni kuanzia milioni 14 mpaka milioni 11 kwa mwaka mzima. Hawa kwa sababu sheria kwamba inatambua ukiwa na mauzo ghafi kwa mwaka mzima zaidi ya milioni 14 unawajibika kuwa na mashine ya kutolea risiti EFD. Hawa kiwango chao wao itakuwa ni 450,000 kujumlisha asilimia 3.5 ya kile kilichoongezeka zaidi ya milioni 14. Kwa hiyo marekebisho ndio hayo.
Mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi cha Kodi kwa Maendeleo, na kumbuka tu kipindi hiki kinaletwa kwako na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Tunaendelea na mjadala wetu hapa ambao ni tunaangazia mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka 2019. Na sasa bado niko na mtaalamu wangu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Katika mabadiliko haya ya sheria za kodi, tunafahamu kwamba kuna sheria ambazo Mamlaka ya Mapato Tanzania inashirikiana na taasisi zingine, na kuna hili la mabadiliko katika sheria ya usalama barabarani ambako nako tunaambiwa kuna mabadiliko. Ni mabadiliko yapi haya ambayo yamejitokeza katika mwaka huu wa 2019?
Kama mnavyofahamu kwamba sheria ya usalama barabarani inasimamiwa, iko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tumepewa jukumu la kuweza kukusanya tozo katika eneo hilo. Na ni kweli kwamba kuna mabadiliko yametokea katika sheria hiyo. Mfano kubadilisha leseni ambayo imekwisha muda wake, muda umeongezwa kutoka miaka 3 mpaka miaka 5. Lakini vile vile ada ya kuweza kupata leseni mpya au leseni iliyokwisha sasa hivi itakuwa ni shilingi 70,000, ambapo hapo awali ilikuwa ni shilingi 40,000. Lakini pia kuna ada ya kuomba nakala ya kadi kwa vyombo vya moto, yani duplicate. Kwenye magari sasa hivi itakuwa ni shilingi 50,000, kwenye pikipiki ya magurudumu matatu itakuwa ni shilingi 30,000 na pikipiki ya magurudumu mawili itakuwa ni shilingi 20,000.
Katika mabadiliko haya ya sheria naona pia yameleta neema kwa wasindikaji na wazalishaji wa mvinyo, hasa wale ambao wanatumia matunda kama vile ndizi, mabibo, rosela na nyanya. Je, neema hii ya kushuka kwa viwango vya kodi inawahusu wazalishaji wa ndani na wa nje au ni wa ndani peke yake?
Neema hii imewahusu wale wote wasindikaji na wazalishaji wa mvinyo inayotokana na matunda hayo, ambapo kiwango sasa hivi kimeshuka kutoka shilingi 200 kwa lita mpaka shilingi 61 kwa lita, sawasawa na asilimia 75. Lengo ni kuchochea uwekezaji wenye viwanda vidogodogo kama vile ambapo unafahamu serikali sasa hivi inahamasisha mambo ya viwanda na kuweza kuongeza thamani na kuhamasisha kilimo cha mazao hayo.
Mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Kodi kwa Maendeleo, na leo tumejikita kuangazia mabadiliko ya sheria za kodi mbalimbali, na hasa tumezungumzia sheria ya kodi ya mapato, tumezungumzia sheria ya usalama barabarani na vile vile tumezungumzia sheria ya ushuru wa bidhaa. Hapa studio sikuwa peke yangu, nilikuwa na mwenzangu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania, Bwana Chama Siriwa. Asante sana kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu cha leo. Nikukaribishe tena katika kipindi kingine wiki ijayo, muda na wakati kama wa leo. Naitwa Rachel Mkundai. Mamlaka ya Mapato Tanzania tunasisitiza, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Pamoja tunajenga taifa letu.
Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usishurutishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usilazimishwe. Kulipa kodi ni uzalendo, lipa kodi kwa hiari, usishurutishwe. Wafanyabiashara.